Kunradhi, familia 1080 zilizoathirika na ukame katika kaunti ya Turkana zimenufaika na msaada kutoka kwa mashirika yasiyo ya serikali. Msaada huu ukiwa mojawapo ya njia za kukabiliana na viwango vya juu vya utapiamlo miongoni mwa watoto Turkana kaskazini na magharibi, ambapo visa vingi vimeripotiwa baada ya ukame. Cheboit Emmanuel anaarifu zaidi.
Ni wafugaji kutoka maeneo ya Napalakipor, Kang'akipor na Kaituko katika wadi ya Kairis Turkana Kaskazini wakiwa wamefika hapa Kanakurdio kupanga foleni kupokea fedha zitakazowasaidia kujisitiri baada ya kupoteza mifugo wao wote kwenye janga la ukame lililokumba Turkana Kaskazini na kuwaacha bila mbele wala nyuma.
Juzi mali likufa, mbuzi, punda, nini. Hata saa hii mvua ilinyesha, lakini hakuna kitu watu nakula kwa hii nini. Siko kama ni kwa mkame tu, mbuzi na kufa kufa, juzi wana kukupa, hata saa hii mbuzi na kufa kufa, hakuna maziwa, hakuna nini.
Baada ya kiangazi kushuhudiwa, eneo hili la Napalakipor ilisalia jangwa hivi, wakazi wakikosa chakula. Shirika la IOM pamoja na Subcon limeingilia kati kwa kuamua walioathirika kwa kuwapa kiinua mgongo cha shilingi 9,400 kwa kipindi cha miezi mitatu, jumla ya watu 1,082 wakilengwa.
Kiwango cha fedha ambacho tuliweza kuwasaidia katika kila beneficiary ni shilingi 9,400. Hii idadi si tunakuja nayo, tuko na CSG, tuko na Kenya Cash Consortium. Hii tunaangalia kwa kawaida kiwango cha pesa mtu anaweza tumia kwa kila mwezi ni kama pesa ngapi, alafu na tunaweza sema tunapeana 50% ya ile kiwango mtu anaweza tumia, inaitwa minimum expenditure basket.
Christine Ekale ambaye ni mmoja wa aliyenufaika anasema alitumia pesa hizo kununua chakula na matumizi ya nyumbani.
Mimi nilipata 9,400, kanunua chakula 5,000. Kijana wangu aligonjeka, nikapeleka na 4,000 Lodwar. Uzuri alipata dawa, nasema asante.
Na kama hana chakula, mtoto hawezi enda shule kama yuko na njaa. Na mtoto hapo anapokuja nyumbani anajua mama amemtayarishia chakula. So unapata ile attendance na enrollment rate katika shule, eneo ambalo tulikuwa na cash transfer ilienda juu. Watoto hawakukosa madarasa kama wale watoto wengine ambao maybe hawakupata cash transfer.
Mradi huu umeonekana kusaidia familia nyingi, ila kutokana hali ngumu ya kiuchumi, wito umetolewa kwa wahisani.
Sisi kila kitu ilienda, mbuzi, ngamia ilimalizwa na ukame. Tunaomba hii kampuni asaidie sisi, aongeze hii pesa, asicheleweshe. Kama anachelewa anakuja tu kwa mwezi, anachelewa mwezi mmoja inakuja tena, inakuja anasaidia sisi.
Serikali ya kaunti na ile ya kitaifa zikitakiwa kujitokeza kufuata mkondo huo wa kuwasaidia wafugaji walioathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Kang'arukia, Kairis, Turkana ya Kaskazini.